Hatimaye Diamond Platnumz ameanza kulifikiria suala la Zuchu la kutaka ndoa. Wewe mwenyewe unaelewa kwamba Zuchu kilio chake cha muda mrefu ni ndoa, na hata kung'ang'ania kweli kweli kwenye mahusiano na Diamond Platnumz licha ya matukio ambayo anapigwa, amekuwa akiamini kwamba ni vitu tu ambavyo vinapita, lakini ndoa iko pale pale. Kwa ndio maana amekuwa akivumilia licha ya kwamba watu wengi sana huwa wanamsema kwamba wewe, matukio yote unayopigwa, vibuti vyote unavyopigwa, usaliti wote unaofanywa, lakini bado tu hapo umeng'ang'ana. Huku wengine wakijifunza mengi sana kutoka kwa Zuchu, unaelewa eh? Unajua kuna yule mwanamke ambaye ukikutana naye kuna mahusiano ambayo utakutana nayo tu, yani kwamba hata kama unapigwaga sana, unasalitiwa sana huko, unaondoka, unashindwa kuvumilia, lakini hapo mahusiano ambayo utakutana nayo wewe kuondoka kwako ni ngumu sana. Unakuwa unaamini tu kwamba huyu ndio wangu, ninaweza kumbadilisha na ipo siku kweli kabisa jambo litatimia. Unajua mtu ukiwa na macho ya rohoni, sasa sijui Bibi Zuchu ana macho ya rohoni, ndio maana hatoki kabisa kwa Diamond Platnumz, akimaanisha kwamba ndoa ipo, sema tu ni muda haujafika, ila ndoa ipo na huyo ndiye mume wake. Juzi kati tu hapo kulikuwa na jambo, of course, kulikuwa na issue ambayo imetokea kutoka kwa Zuchu na Diamond Platnumz, akaweza kushare ile posti kwa kusema kwamba ni makubaliano ya wao wawili kuachana. Of course wataendelea tu kufanya kazi za pamoja kwa sababu kuna wimbo wa pamoja unatoka hivi karibuni na vitu vingine kama hivyo, lakini ndo hivyo. Baadaye wakasema kwamba ni kiki, ni kiki, na ni kweli kwenye birthday ya Zuchu tumemwona Diamond Platnumz alivyokuwa karibu naye zaidi, amemfanyia party, lakini mpaka sasa hivi wawili hao ni wako pamoja. Na mapema kabisa this week, of course weekend, waliweza kuachia wimbo wao wa pamoja. Sasa unaweza kujua kwamba pengine ni kweli ilikuwa ni kiki, lakini ni muda mrefu jamani, miaka mitatu ya mahusiano ya Diamond Platnumz na Zuchu. Watu wanajiuliza ndoa ni lini? Ndoa ni lini? Sasa Diamond Platnumz amekuja na jibu. Of course hii ni kipoozeo kwa Zuchu, itakuwa ni Zuchu amepozwa kweli kweli mara baada ya kusikia haya maneno kutoka kwa Diamond Platnumz, kwa sababu ni mara chache sana huwa anazungumzia issue za ndoa. Yes, na huwa anaaswa. Nakumbuka hadi Haji Manara kipindi anaoa alimwambia kitu Diamond Platnumz, yes. Kwa hiyo watu wengi sana wanatamani kusherehekea ndoa ya Diamond Platnumz, lakini ndo hivyo bana, ni kama muda ulikuwa haujafika, lakini sasa hivi Diamond Platnumz jamani anakuambia muda umefika. Yani kwamba anatamani iko kitu. Kama haujawahi kumsikia Diamond Platnumz akizungumzia kuhusiana na jambo la ndoa kwamba anatamani, yuko tayari kuingia kwenye ndoa, basi hii hapa ni habari nzuri kweli kweli ambayo itakufurahisha. Nakumbuka hata Mama Dangote alishawahi sema kwamba anatamani Diamond Platnumz apate mwanamke mzuri, mwanamke mwenye stara, mwanamke mcha Mungu, mwanamke ambaye sio mnafiki mnafiki na kadhalika. Ni vitu ambavyo hata yani Mama Dangote aliwisha. Sasa akajiuliza, jamani, kwani Zuchu si yupo kwenye mahusiano na Diamond? Ina maana hizi sifa anazozisema hapa Zuchu hana, ndio maana Diamond Platnumz hamuoi ama haoi mpaka sasa hivi bado hajapatikana huyo mwanamke, ama ni vipi? Bana, kupitia kwenye Snapchat yake Diamond Platnumz kuna kitu ambacho amekishare. Yes, kupitia kwenye Snapchat yake Diamond Platnumz ameweza kushare hii posti hapa akimwomba Mwenyezi Mungu, akimwomba Mwenyezi Mungu, tena yuko humble kweli kweli, kwa katika hali ya unyenyekevu anamuomba Mungu huku akitamani kulia kabisa kabisa. Amepiga goti kwa Mungu na kumuomba ambariki kwa ndoa, kwani amechoka kuishi bachelor. Kama mtu anakuambia kwamba mimi nimechoka kuishi bachelor, basi kuna namna kweli kabisa amechoka na anamaanisha kuhusiana na hilo. Haya ni maneno yake Diamond Platnumz kupitia Snapchat, ameandika, Dear God, I don't know what are your plans for me, but I'm really tired of being a bachelor. Please bless me with a marriage. Akaweka pale emoji ya kushukuru, akaweka na emoji fulani hivi kama ya kuchoka kweli kweli na kijasho ya kununa kweli, ni kama amehaso sana. Kwa hiyo ameona kabisa huu ni muda wa ndoa. Kwa hiyo anamwambia Mungu, mimi sijui ni mipango yako ni ipi kwangu, sijui umenipangia kitu gani, lakini nimechoka kuishi kibachela, naomba unibariki ndoa. Tunaamini kwamba wakati wa Mungu ndio wakati sahihi. Kwa hiyo ni kama Diamond anamuuliza Mungu, mimi sijajua umenipangia kuoa lini, sijajua mwanamke wangu yuko wapi, sijajua plani zako kwangu ni zipi, lakini yeye anakuambia kwamba amechoka ubachela na anamuomba Mungu wake ambariki ndoa. Sasa watu wanajiuliza, unataka ndoa je mwanamke unaye? Na kama issue ni ndoa, kwani shida ni kufunga ndoa? Kwani Zuchu si yupo? Si umchukue tu ufunge ndoa? Ama unasubiri majibu kutoka kwa Mwenyezi Mungu kwamba kwambie yes, kwamba this is a time, kwamba unaweza ukafunga ndoa, kwa sababu watu wanaamini katika muda na mtu sahihi, unaelewa? Kwa hiyo hapa ndicho kitu ambacho kimewashtua watu wengi mara baada ya Diamond Platnumz kushare hii posti kupitia Snapchat yake akimuomba Mwenyezi Mungu kwamba Amechoka kukaa single na anahitaji ndoa. Yes, na mara nyingi na Zuchu, yes. Zuchu kwenye ile jukwaa pale, of course ilikuwa ni mkoa gani Wasafi Festival eh? Ama kulikuwa na issue ambayo aliperform pamoja na Diamond Platnumz. Diamond Platnumz akamwambia kwamba ni anataka nini eh? Anataka mtoto, yes, atamzalia. Zuchu akamjibu akamwambia nitakuzalia, yani nioe kwanza. Unanioa lini? Nioe ndipo nikuzalie. Na hata kuna interview fulani vile vile Zuchu alishawahi kufunguka na kusema kwamba yeye mpaka aolewe ndipo atakapomzalia Diamond Platnumz. Kwa hiyo yani muda wote huo amepambana kweli kweli na amejitahidi kusema kweli. Zuchu licha ya madhaifu yote, licha ya vijembe vyote anavyopigwa, lakini ni mwanamke wa shoka. Amejitahidi kweli kweli kukaa miaka 3 bila hata kusikia tetesi kwamba ni mjamzito ama amemzalia Diamond Platnumz. Anatunza heshima yake mpaka pale atakapokuja kuolewa, lakini wanaishi pamoja. Diamond Platnumz na Zuchu bana wanaishi pamoja. Sasa wakija kuoana hawa sio wanabariki ama ni vipi? Comment ni nyingi. Kuna watu ambao hawana imani kabisa na chochote anachokiposti Diamond na Zuchu kwa sasa hivi, kwa sababu kumekuwa na mambo mengi sana ambayo wanaposti afu hawako serious na kuwa ni kiki. Kwa hiyo kila wanachokiona sasa hivi wamekuwa ni kama Tomaso hivi, yani kwamba hawaamini kuhusiana na hilo. Kwa hiyo hawa majamaa hata kama wawe serious kiasi gani, bado itakuwa ni ngumu sana kuaminisha mashabiki zao kwa kipindi hiki, kwa sababu ya vitu vingi sana ambavyo vinatokea, alafu kumbe inakuwa ni kiki, hakuna uhalisia wowote. Kwa hiyo hata ili jambo vile vile mapokezi ya watu, yani kuna asilimia kubwa ya watu wamesema kwamba ni kiki, wameona kwamba ngoma yao imebuma. Juzi kati hapo waliachia ngoma ya pamoja, wameona sijui nini wanataka kuiziba bana nini albamu ile yake Marioo, yani mambo ni mengi. Kama huyo hapa amecomment akasema wameona watafute kiki nyingine hata kama ule ni wimbo, unaona. Lakini mwingine amecomment akasema huyu mwanga tu anatuletea kiki za kitoto, tupo busy na albamu ya Marioo. Lakini mwingine amecomment akasema ndio msanii kushinda tuzo za Grammy wakati unazima albamu okay. Unatumia nguvu kubwa kuzima wenzako, ndio Mungu akubariki. Aibu, shame on you Diamond. Yaani kwamba unatumia nguvu kubwa sana kuangusha wenzako alafu unataka Mungu akubariki, akubariki kwa lipi? Lakini mwingine alicomment akasema kiki ya Zuchu imebuma, matukio kama yote, mara tuzo, Mama Sin, mara Zanzibar, mambo ni mengi. Lakini mwingine amecomment hapa akasema sema jamaa anapenda sana attention. Huyu anasema kiki ni ngumu sana siku hizi, yani kwamba anamaanisha kwamba kiki ni ngumu hizi. Huyu anasema kwamba ko aende huko, amemfukuza akasema kwamba aende zake huko. Lakini mwingine amecomment akasema kuna mtu atajipata amezeeka. Lakini huyu anasema acha kudanganya watu wewe, masharti yako ni magumu sana jamani. Masharti gani hayo anayozungumzia? Lakini mwingine amecomment akasema kwamba kuizima albamu ya Marioo bado sana, labda akili. Huyu anasema tuko busy na Marioo jamani, albamu ni kali, hahitaji kiki wala nini. Lakini mwingine alicomment akasema hata hiyo tunaijua, kwendeni huko, Mungu hajawahi kumnyima mtu ndoa, ela unazo na mwanamke unaye. Kwa hiyo watu wamegoma kabisa kumsikiliza Diamond na ombi lake. Huyu anasema watu wameshawazoea, hamna jipya, kiki zimebuma, usiombe umdanganye shabiki akakuchukia. Kwa hiyo mashabiki jamani ni kama wamemchukia hivi Diamond, lakini pia wamemchukia na Zuchu. Kwa hiyo hakuna chochote kile ambacho watakifanya sasa hivi watu wakawaamini kwa namna yoyote ile. Huyu anasema kwamba huyo Zuchu. Mwingine alicomment akasema mwana anatangaza kuolewa jamani. Anyway, huyo amesema utaoa lini kama anyway. Huyu alicomment akasema wazee wa kiki na issue nyingine kama hizo. Kwa hiyo comment ni nyingi sana. Huyu amecomment hapa akasema sio mipango ya Mungu, ni wewe tu kuwachezea wadada, michozi yao ndio majibu ya kuchelewa kuoa, japo ushaoa sijui unataka uoe mara ngapi. Kila ukihitaji mwanamke wewe ukalala naye, kufanya naye kazi, mbona unaoa sasa? Na Zuchu kutangaza mmeachana na kurudiana, acha kumtania na kumsumbua Mungu na mambo mengi sana ya kuyashughulikia. Kwa hiyo ni ujumbe wa mtu, lakini pia comment nyingi kama unavyoziona watu wamegoma kabisa kumuelewa Diamond, wanahisi kwamba hii ni kiki. Anyway, achilia comment yako hapo. Unafikiria kwa ile aliyoandika ni kweli Diamond Platnumz anamaanisha ni kweli kabisa amechoka bachelor, anahitaji ndoa? Na kwa nini yani aitake ndoa wakati mwanamke anaye, pesa anazo, anataka majibu Mungu amthibitishie kwamba huyo ndio wa kumuoa, au anataka ni kitu gani kutoka kwa Mwenyezi Mungu anachomuomba hapa? Drop comment yako, lakini kwa habari nyingine zaidi usiache kutufuatilia. Hii ni